Uhali gani msikilizaji na mshabiki wa simulizi zangu, nikukaribishe tena katika mwendelezo wa simulizi iitwayo Mchanga wa Macho, simulizi ambayo imejaa siri kubwa ndani yake, ikimzungumza binti mmoja aitwaye Zuena kutoka mkoa wa Tanga. Sehemu ya kwanza tulimwacha Zuena akiwa na kilio cha kwikwi, akilitaja jina la mama yake, akiomba msamaha huku akitamani kueleza jambo kwa mama yake. Mama yake naye tulimwacha bado akiwa kwenye butwaa akijiuliza kulikoni. Na hii ni sehemu ya pili. Kabla hajasema chochote kwa mama yake, binti huyu alianza kukumbuka jinsi alivyokutana na kijana Joseph wakati akitoka soko la Uzunguni kutafuta kitoweo, na Joseph naye akitoka shule ya sekondari Ekenford kumsalimia rafiki yake. Hii ndio ilikuwa siku ya kwanza kabisa kwa Josefu kuanza ushawishi wa kumtaka kimapenzi Zuena. Alimpakia kwenye Honda na kumshusha karibu na nyumbani kwao, huku akimtania, mtoto wa shekhe wewe, nisije somewa halbadiri bure, bora nikushushe hapa isije kawa shida. Zuena alikumbuka walivyotabasamu kwa pamoja baada ya utani huu. Alianza kukumbuka vizawadi alivyokuwa akipewa kila mwisho wa wiki. Mwisho akaanza kukumbuka mara ya kwanza Joseph alipompeleka matembezi Forodhani ya Tanga na kumwambia, Zuena, wewe ni binti pekee unayestahiki kuwa mama wa watoto wangu. Hakika Mungu kakuumba kwa ajili yangu, nami kwa ajili yako. Si maneno tu, bali vitendo alivyokuwa akifanyiwa Zuena hakuwahi kufikiri kama angekutana navyo. Akajikuta ameingia katika mdomo wa mamba mwenye njaa kali, huku akidhani yuko salama. Ilipita miezi 6, hatimaye Zuena uzalendo ukamshinda. Vita dhidi ya maumbile ilimshinda kabisa. Alikumbuka pia siku ya Jumapili alipoaga anakwenda kwa shangazi yake maeneo ya Majengo, asifike, na badala yake kuelekea kwa Joseph. Kwa mara ya kwanza binti huyu alijikuta kifuani kwa Joseph. Ni kawaida kwa mtu mgeni kuweweseka na kuhisi amepotea njia, hakustahiki kuwepo hapo, lakini wakati huo umempita, hawezi kuurejesha nyuma. Hii ndio ilikuwa mara ya kwanza kwa Zuena kuvunja amri ya sita. Aliwaza hata wasiwasi aliyokuwa nao siku hii aliporejea nyumbani, haswa pale mama yake alipomuuliza, unatembeaje wewe leo? Akakumbuka jinsi alivyojikaza mbele ya mama yake, huku anapokuwa peke yake chumbani anajiuguza maumivu. Hakuacha kabisa kukumbuka mafundisho mema aliyopewa na wazazi wake na mwenendo wa maisha yake kama binti, vipi anatakiwa kujiweka mbali na vishawishi vya wanaume. Sauti ya kilio ilizidi. Jambo hili lilimfanya mama Zuena kufunga kabisa mlango wa chumba cha Zuena. Moyo wake ukaanza kumwambia kuna jambo hapa, lazima kuna jambo. Lakini kwa nini Zuena hataki kuzungumza? Mama Zuena ilimbidi kuhoji kwa mara nyingine, mwanangu, mimi ndio msiri wako, nieleze, usiibebe mitihani ya dunia kama ni yako peke yako au ndio kwanza wewe. Mama, hakuna geni chini ya jua, mwanangu Zuena. Ukinieleza ni bora zaidi, tutafute ufumbuzi mama. Mama Zuena alizidi wasiwasi akijiuliza, kimemkuta nini mwanangu, au wamembaka mabarobaro? Lakini kwa nini hasemi sasa? Tukalijua tatizo. Mwishoni mama Zuena akapitisha ushauri, ni bora amuite baba yake, washauriane. Zuena mwanangu, ngoja nimuite baba yako. Mama Zuena aliinuka kitandani. Alipopiga hatua moja, Zuena alivuta nguo ya mama yake, ishara ya kumzuia kwenda kumuita baba yake. Hapa ilitosha kwa mama Zuena kujua sasa kuna tatizo na si dogo. Aliona wazi halisemeki.
Ndiyo kitu kinachompa uzito Zuena kuzungumza. Akahoji, una nini wewe? Mbona unanitia wasiwasi Zuena? Zuena alisikika akisema, nisamehe mama, nimekosa mwanao. Naanzia wapi mimi Zuena? Mama, mama. Kufika hapa, utumbo wa uchungu wa mwana ukamshika mama Zuena. Kuna nini mwanangu? Hebu nieleze basi, usiuweke moyo wangu juu juu. Mama, mama, Ibilisi kanishika mimi. Zuena alidakia kauli ya mama yake. Nitaiweka wapi aibu hii? Nimefedhesha familia hii mimi. Najuta kwa nini sikudumu katika mafundisho ya dini na risala zenu wazee wangu. Leo nimekuwa kama kifaranga cha kuku kilichoroana mvua na kisitambue yu wapi mama yake. Mama Zuena kwa sauti ya upole ya kumpoza binti yake akamweleza, unaongea vitu gani Zuena? Mama yako nipo. Iweje utolee mfano wa kifaranga? Wakati wote huu Zuena alikuwa amejiinamia akishindwa kabisa kuamsha uso wake kumtazama mama yake. Wakati mama yake hakupoteza kabisa mwelekeo, huku masikio yake yakiwa wazi kabisa yakitamani kusikia ni nini atakisema mwanawe. Ajabu ya Zuena, alibaki akilalama, sijui nianzie wapi mama. E Mola, nisamehe mimi. Kusoneneka kwa Zuena kulizidi kumuudhi sana mama yake kiasi cha kukemea sasa. Nitamwita baba yako kama utaendelea na huu utoto wako. Mwanangu, lako ni langu. Usiposema na mimi, nani mwingine utakayemwambia? Kwa mara ya kwanza Zuena aliamsha macho yake na kumtazama mama yake, licha ya kuonyesha kujawa na wasiwasi na huzuni ya kujutia. Akaanza kuzungumza, akasema, mama, siwezi kukuficha. Una haki ya kunihukumu mwanao vyovyote vile niwezavyo, maana mzigo huu siwezi jua kama nafsi yangu itatoka sasa hivi na mtazamaje Mola wangu. Baba yangu atakapotambua ile, hata sielewi itakuwaje. Mama, nina mimba. Nina mimba mwanao. Mama Zuena hakuamini masikio yake. Zuena, Zuena mwanangu. Alibaki akitikisa kichwa kwa kutoamini analolisikia. Oh, Zuena mwanangu, Zuena, namweleza nini mimi baba yako? Naanzia wapi mimi? Kilio kilizidi kwa Zuena. Wakati huu sauti ya miungurumo ndiyo ilisikika kutoka kwa mama Zuena. Maneno ya kujilaumu hapa na pale na kukosa matumaini yakitawala kinywani kwa mama Zuena. Je, nini ataamua kufanya mama Zuena na baba yake atakapotambua jambo hili? Atafanyaje? Huu ndio mwisho wa sehemu ya pili ya simulizi hii itwayo Mchanga wa Macho. Usikose sehemu ya tatu ya simulizi hii ya Mchanga wa Macho iliyoandikwa na kusimuliwa nami Abedi bin Nasib. Tuwasiliane kwa kupata simulizi hii kwa namba 0625995872. Asante kwa sasa na tukutane katika sehemu ya tatu ya simulizi hii iitwayo Mchanga wa Macho.